Documentary ya Barnaba ambayo inaelezea safari yake since ameanza. Na kwenye hii documentary yangu 60% inazungumzia Barnaba na THT, THT na Barnaba, Barnaba na Ruge. Kwa hiyo as you can see, Ruge ana participate kwenye sehemu kubwa sana kwenye hii safari ambayo tunaenda. Kwa hiyo hata kwenye episode ambazo zitakuwa zinaruka kwenye TV zinaelezea maisha yangu since natoka nyumbani kuja kwenye ngazi ya jamii, ngazi ya jamii mpaka kufika THT, mpaka nilipofanya interview ya kwanza THT. Sasa mimi nafanya interview ya kwanza THT nilikataliwa. Lakini mtu aliyenisikia ni Ruge ambaye alisema mwacheni Naisa na kitu ndani yake. Kwa hiyo mimi maybe without Ruge Barnaba asingekuwa hapa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kama tulivyosema, kwa sababu ni exclusive na tuna materials mengi ya kumimpress mtu kuendelea kutuangalia na kutamani kuona hii safari inavyoendelea. Kwa hapa tumefungua roadmap ya kuelekea kwenye kilele, lakini pia kuna documentary ya lisali moja dakika 10 ambayo inazungumzia mambo mengi. Barnaba alikutana na THT, Barnaba alivyoanza kusaidiwa na Ruge, Barnaba alivyokataliwa THT na Ruge alivyompokea, kwa nini watu wengine walimkataa Ruge alimuona. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana. Ruge he was my dad, hakuwa boss tu. Ni mmoja wa watu ambao waliishi kama baba kwenye safari yangu ya maisha muziki. Na kwenye engo ya pili ukiniambia kwa nini Clouds au hakuparticipate au kwa nini media nyingine sio tu Clouds, mimi ni artist na kazi yangu ni kusell content, kufanya biashara, na biashara inapofika kwenye swala la kusell au kuuza muziki wangu au tukio langu lolote, sasa hivi dunia imekuwa. Kwa hiyo tuna radio au TV ni kama platform zingine ambazo zipo tu, kama unavyoona, labda unavyoona YouTube, unavyoona Spotify, unavyoona iTunes. So you can choose kwenye marketing na unataka kupeleka jambo lako kwa muda huu wapi. Yaani labda partner wangu kwa sasa hivi nataka awe nani. Haimaanishi kuchagua partner kwenda naye kwenye kukamilisha jambo lako fulani kwamba una ugomvi na media fulani au mtu fulani. Hapana. Mimi sina ugomvi na media yoyote, na mimi nathubutu kusema ndio msanii pekee ambaye sina matabaka na media wala artist wala sijai kuwaga na timu. Ndio maana naona mimi kila msanii ni mtu wangu, kila media ni watu wangu, na na support kila mtu anayenihitaji kwake mimi anaona nina maana na support, na ninamuona na maana kwangu na support. Kwa hiyo kwenye kuhusu kwa nini haikuwa Clouds, nimeamua tu kuchagua biashara hii kwa sasa hivi kwenda na Wasafi kwa sababu labda nimetaka kujipima kimawazo au kutaka kuangalia namna nyingine ya kufanya kibiashara. Lakini pia kuhusu Ruge, Ruge yupo kwenye maisha ya Barnaba na hakwepeki, ni kama kimvuli tu anatembea naye, kwa sababu story ya Barnaba inaanza kwenye muziki, ilianza na Ruge na THT, na THT tukizungumzia THT ni Ruge. Na kuhusu kwa nini sio Clouds, nimeamua kutafuta media ya Wasafi, ni sehemu ya biashara tu na procedures za kibiashara ambayo mtu yote anaruhusiwa. Sasa sana unavyoamua kuchonga suti leo kwa Martin Kadinda, kesho unachonga kwa Rich Mitindo, kesho unachonga kwa JM, kesho unachonga kwa mtu yote yule ambaye kama uko kwa Noeli. Sio vizuri, ni wewe tu uamuzi wako. Lakini pia kwa ukubwa kwa mwisho Barnaba amekuwa kwenye miaka 18. Kwa hiyo tunakuonesha namna gani Barnaba ameweza kuparticipate na the whole media na hana sifa mbaya na mtu yote. Lakini pia kukua kwangu kwa miaka 18 najivunia sana nidhamu. Mimi sio msanii ambaye nimeweza kuwa kwenye a bad noise. Always nimedumu kwenye good noise. Because my music is noise already. Kwa, I don't believe noise mbaya, naamini noise nzuri kwa sababu my music is noise already. Kwa hiyo nasherehekea miaka 18 ya ukomavu kwenye heshima na nidhamu kwenye muziki, na nasherehekea miaka 18 kwenye kuweza kuparticipate kwenye the whole media station, lakini pia hata permanent relationship communication yangu ni nzuri kwa artists in general, inside and outside, kwa media, serikali, jamii ninayoitumikia. Barnaba amekuwa ni mtu mzuri na kimvuli na ni mfano wa kutosha sana. Kwa hiyo kwenye hilo swali lako najibu pia, nasherehekea miaka 18 ya nidhamu kwa media, jamii ninayoitumikia na sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo sina ugomvi na mtu yoyote. Yeah.
Nice. Kwenye swali jingine, kwa kwanza hongera pia, hata umeielezea vizuri. Mimi miongoni mwa watu nakufahamu uko very humble.
Nashukuru. Nashukuru.
Unajua kudili na kizazi ambacho umekikuta, kinakukuta, yani ipo.
Ndio.
Hongera kwa hilo.
Nashukuru sana.
Miaka 18, kwa nini 18 na ukutaka kusubiri iwe 20? Yaani kwa nini ukaona ikifika 18 inatosha wewe kufanya kwenye ukubwa hii? Lakini umetaja wasanii wa kike ambao umewasupport. Baadhi tunawajua, lakini baadhi hatuwafahamu.
Ndio.
Si vibaya ukituambia ambao unawaona leo wanapata ugali lakini wamepita kwenye mikono ya Barnaba.
You know, saa zingine ni vyema, saa zingine kwa mimi ninavyoamini, saa zingine ni vyema ukawa nyuma ya kimvuli unachokifanya, wacha unachokifanya kikusemee.
I'm really happy because everybody knows Barnaba anafanya nini na nini na amesupport wapi na wapi, na bahati mbaya matured mazuri huwa zinaonekanaga hazihitaji hata kupigwa kelele. Na sipendage kusema nimemfanyia fulani, nimemfanyia fulani. I'm really happy kama wakimention wenyewe, lakini wako watu wengi wanaojulikana, watu kama kina Lina, kina Rachel, Mwasiti, Shilole, Ruby, Nandy, Hamisa Mobetto, Lulu Diva. Yani wengi. Kuna watu wa gospel, wasanii wa kiume kama Harry Music, Benpo, Hamini. Yani kuna watu wengi ambao siwezi kuwataka kuwa mention, lakini hata ambao sijawa mention na hata ambao hawajawahi kuni mention, mimi ninachoamini nilisaidiwa kukua kufika hapa, na mimi jukumu langu kuwa sehemu ya daraja kusaidia wengine kufika pale ambapo nimefika au na zaidi. Hiyo ndio ninachoamini mtu ambaye anapokea shukrani kwa kile alichopata. Lakini pia wako wasanii wengi ambao nimewasaidia na hata wasio wasanii, lakini kama nilivyokuambia hapo nyuma, pia muziki wangu haukuwa mchango na kusupport wasanii tu. Mimi ndio msanii ambaye nimeweza kutumikia taasisi nyingi, kufanya jingle na jingles, kufanya creatives za soundtracks mbalimbali. Nimeshiriki kwenye mambo ya filamu, nimeshiriki kwenye serikali yangu kwa ujumla, lakini pia nimeweka record kubwa kufanya kazi na kampuni na taasisi mbalimbali wakinitumia kama artist kwenye kuendorse, lakini kama kimvuli pia cha kuhamasisha jamii au kusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kwenye miaka 18 nimechagua 18, sikutaka kusubiri 20 kwa sababu naona ndio muda mwafaka. Maybe ningesubiri 20, lakini nadhani nafasi yangu iko sasa kwenye kuizungumzia 18 yangu. Labda nitakuja kucelebrate tena miaka 20 nikitimiza kwenye hiyo 20.
Toka nianze kazi yangu hii ya muziki, natarajia kutoa albamu yangu itakayokuwa ya 5, na hii ni moja ya Gifted ambayo ninaizungumzia katika safari yangu ya miaka 18, ambapo albamu hii nathubutu kusema na nakutaja, na hii ni exclusive kabisa, itaitwa kwa jina la Love Sounds Different. Makofi. Ambapo kwa kifupi ndio maana tulikuwa tunasema 18 LSD, maana yake ni Love Sounds Different. Kwa hiyo hiyo ni habari mpya na ni tukio moja hapo kubwa ambalo ninalisema hapa leo kwa mara ya kwanza. Wengi mtajiuliza kwa nini Love Sounds Different. Basi iko hivi. Neno kama neno linamaanisha neno penzi husika au neno penzi husikika kitofauti na maneno mengine. Na kama mnavyonijua mimi huwa naimba sana stori za mapenzi na huwa napenda kutoa mafunzo na mikasa mbalimbali juu ya mapenzi kwa mashabiki zangu. Lakini tukiachana na hilo, tukija kwenye kifupi cha LSD, kisayansi neno LSD linamaanisha drug. Nikimaanisha kwamba muziki wangu huwa ni kama madawa. Yaani ukiingia kichwani mwako au vichwani mwa mashabiki zangu, na hii ndio maana kubwa ya inspiration kwenye hii albamu yangu ambayo itakayotoka mwezi huu wa 7 tarehe 28, na uzinduzi wake unahitajika kufanyika pale mjini Mlimani City. Okay? Taniseme kwa ufupi, mashabiki zangu wategemee nini kwenye albamu hii ambayo inakuja kutoka kitofauti na albamu zangu zingine zote mliweza kusikia kutoka kwangu? Hili pia linaweza kuwa moja ya swali au maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, ni nini kitakachokuwa ndani ya hiyo albamu au cha tofauti. Nimepata nafasi ya kufanya kazi nyingi na wasanii wengi kwenye hii albamu yangu. Wasanii wengine wapya kabisa kwenye hii game ya Bongo Flava. Kwenye albamu hii kutakuwepo na wasanii wakubwa pia na wadogo ndani yake. Na kutakuwa kuna wasanii wanaotoka ndani ya nchi na nje ya nchi kwa ujumla. Pia ningependa kusema kutakuwa na vitu mbalimbali ambavyo vitaambatana na albamu yangu mpaka siku ya uzinduzi hii, mpaka siku ya uzinduzi. Kama dedication kwa mashabiki zangu wote, kutakuwepo pia na documentary ambayo inazungumzia maisha yangu yote kwa ujumla tangu nianze kazi hii ya muziki, kitu ambacho najua watu wengi wangependa kuona na kusikia au kushuhudia documentary hii ya maisha yangu itakayoweza kusimulia safari yangu yote ya muziki tangu nikiwa mdogo kabisa naanza kujitambua kisanaa mpaka hapa nilipofika. Mashabiki zangu kwa mara ya kwanza wataweza kunijua kiundani kabla sijawa Barnaba na kuona vitu mbalimbali na kujua nini nilikuwa nafanya na nilikuwa nafanya nini na nini na nilikuwa wapi na nikipenda kipi na kipi.
Mimi ni mmoja wa wasanii ambao nimetokea kwenye maisha ya chini kama Mtanzania au kama Watanzania wengine walivyo kwenye maisha ya namna hii. Na kuna watu wengi wenye uhitaji na kuna watu wengi wanafahamu shida tunazopitia na mikasa mbalimbali juu ya maisha yetu ya muziki na sanaa. Na ndipo nipo na ndo nilipoamua kufanya machache haya na kujumuisha historia yangu ya maisha ya muziki kuweza kuwaonyesha watu namna gani na wapi nilipopitia. Lakini pia kuelekea kwenye kilele hiki cha albamu yangu ambayo inaitwa Love Sounds Different, kifupi chake LSD, nitarudisha 18% nitakachokipata kuanzia ngazi ya album, lakini pia kuanzia kwenye show na kila incomes ambayo itapatikana on different angles itarudi kwenye jamii kama society ya kurudisha jamii na kuwapa watu wenye uhitaji au kurudisha kwa watu wenzetu wanaohitaji au vijana wenye uhitaji au watoto au kwenye sehemu mbalimbali zenye uhitaji. Kwa hiyo 18% itarudi katika jamii ambayo tunasema giving back to the community and society. Na mapato yote yatakayopatikana kwenye albamu yangu na kuelekea kwenye kilele hichi cha uzinduzi huu hapo Mlimani City tarehe 28. Kwenye hali ya chini kimaisha waliopo wako watu wengi wenye uhitaji, hususan kwa mfano watoto, wamama wenye saratani mbalimbali, kuna premature, autism na magonjwa au uhitaji wa mambo mengine mbalimbali juu ya jamii na watu kwenye jamii vile vile. Kwa hiyo tarehe 28 nategemea kuadhimisha tukio langu la safari ya maisha ya muziki wa Barnaba akisherehekea maisha yake ya miaka 18 kwenye muziki, lakini pia nitatoa zawadi ya album yenye track 18 na zote ni collaboration za wasanii ambao nimewashirikisha ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia 18% tutairudisha katika jamii, giving back to the community and society. Kwa kukamilisha haya machache niliyosema kwenye kuelekea safari ya miaka 18 ya Barnaba, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu na majamaa na marafiki wote ambao mnanitazama au mliokuja hapa na wale hata wasioweza kuhudhuria hapa leo, lakini pia serikali yangu kwa ujumla juu ya mchango wake kwenye tasnia ya muziki na sanaa kwa ujumla, bila kusahau viongozi wangu wa serikali ngazi ya juu kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka ngazi ya chini, lakini pia familia yangu, ndugu zangu, baba na mama, hata ambao nimewataja na nisiowataja, bila kusahau kumshukuru Mheshimiwa Rais pia, pongezi yangu ya dhati sana kabisa kwa kuweza kurasimisha mambo ya mirabaa na wasanii kuonekana kwenye sura mpya kama ajira iliyo rasmi na kuweza kujipatia kipato chenye uhakika ambapo sasa hivi tunachukua posho zetu kila mwezi. Wanasema ndondondo si chururu. Mwanzoni tulikuwa tunakosa kabisa sarafu hata shilingi 100, lakini sasa hivi tunaweza kupata hata shilingi 100 au noti ya 500. Maana yake ni jasho lako. Siku zote ni vyema ukafanya kitu ambacho at least unaona kinakuingizia hata kama upate kikubwa. Kwa hiyo pongezi kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake, sekta nzima kwa ujumla, Baraza la Sanaa, bodi ya filamu na sekta zingine zote zinazohusika katika kuitetea sanaa na kuikuza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.